Oh, the cat is out of the bag. Also, alert feedback.
You're interrogating me as if I'm a thief. Hey, no. Yeah.
We are now working with hypocrites.
Mambo ya ulemavu aje? Hapa kuna mambo ya mlemavu, hapa ni binadamu. Kwani wewe una tumbo na mimi sina tumbo, na mlemavu wako na tumbo na ule mwingine ako na tumbo?
Ni uchunguzi uliotuchukua miezi mitatu. Lakini kabla ya kuendelea na taarifa hizi, tungelipenda kukuonya kuwa baadhi ya picha zitakuwa ni za kuogofya. Ni walemavu wanaishi maisha ya ufukara,
Wanapiga walemavu picha kama si mmoja ama si wawili ama vikundi. Hiyo picha wanapeleka Ulaya, wanasema hao wataka usaidizi. Kumbe zile pesa zikija zinaingia mwao mfukoni mwao.
lakini ni wenye thamani kubwa katika soko la ufisadi.
Kwa hivyo akiona mlemavu mahali anaona hapo pesa.
Wamefichwa mbali na ulimwengu wa nje. Ulimwengu wao umefunguliwa soko.
Wale wakuu wanatumia walemavu wapate pesa, wao wajenge majumba, wanunue magari makubwa.
Wana upungufu maishani.
Sijui pesa zinapotelea wapi hapa hapa hewani.
Shilingi bilioni 1,800,000 walizotengewa na serikali ni hatari kwa maisha yao. Ninavuka mikoa mitano nchini Kenya, mkoa wa Bonde la Ufa, Magharibi, hili likiwa eneo la Kifunguri, Kati, Pwani na Nairobi. Ndani ya afisi zetu, maeneo ambayo ulemavu wao umegeuzwa na kuwa bidhaa ghali katika soko la ufisadi. Ni jijini Mombasa, eneo la Likoni, na ndani ya nyumba moja kilichofichwa na pazia. Ni taswira ya kusikitisha. Ni Salim Hassan.
Alipozaliwa daktari aliniambia kuwa ana ugonjwa wa Down syndrome.
Umri wake ni miaka 13. Ni mwenye akili taahira. Wazazi wake Hassan Msoi na Mweupe Mwinyi wamesalia tu kumtizama akiipa dunia mkono wa buriani. Ni familia yenye watoto 6, lakini hawamuhesabu tena, wamekata tamaa.
Miaka nenda rudi huko chini. Hiyo tu ndio imani yangu nataka. Pata usaidizi wa kumsaidia yule mtoto.
Serikali imetoa shilingi milioni 1,800,000 kwa walemavu kama Salim, lakini wazazi wake wameelekea katika afisi moja ya serikali baada ya nyingine, ikiwa ni pamoja na ile ya jinsia inayotoa fedha hizo kwa walemavu bila mafanikio.
Sio tu unapokwenda ukienda ukiliuzia waambao ni sisi ndio tugharamike pesa. Toka tuko nazo mpaka hatuna. Tufanye, tuweze tusiweze. Lakini mambo kwa kuna usaidiwa hivyo hakuna.
Msaada ulipoonekana kutowafikia, walishauriwa kujiunga na chama cha walemavu. Walijiunga na chama cha Philadelphia, chama chenye wanachama 60. Miaka mitatu baadaye, msaada huo bado haujawafikia.
Chief ndo alisema tuunde chama cha wazazi wasiojiweza Likoni area hiyo. Haya, sasa ndo tupate msaada through hiyo chama, kama kuna msaada inakuja. Maofisa wanatembea. Kila tukauliza wanasema bado hatujapata, hakuna mwangaza wote tumepata.
Hali ya afya Salim nayo inazidi kuzorota. Mara kwa mara amekuwa akiugua, na walipompeleka hospitalini mara ya mwisho, madaktari walisema na ukosefu wa lishe bora mwilini.
Tatizo ni ile ugonjwa. Kama mwezi wa 4 ndo alianza kugonjeka. Tukalazwa na Makadara, tukatolewa, akaja kagonjeka tena. Tukalazwa na Potrizi. Lakini sasa kile tukilazwa naye ni hiyo tu lishe bora.
Madaktari waliamua kumweka sindano mwilini ya kumwekea dawa.
Wazazi wake walifaa kumrudisha tena siku ya pili, lakini gharama zikawalemea. Mamake aliamua kuiondoa sindano hiyo, lakini ikavunjikia ndani ya mwili wake na amesalia nayo hadi sasa.
Lishe bora hajapata. Kuzidi karatasi pili baki huko huko na lishe bora hajapatikana. Ukenda kwambia daktari mpaka kesho. Kenda kesho kwambia daktari mwenyewe mwenye kuhusika nao mambo hajaingia. Sasa tumekaa ndipo tumfanya huduma tu za kinyumbani hivyo hivyo.
Amegeuka na kuwa mzigo mkubwa kwao, wakaamua kumfungia ndani ya nyumba, na kisha tukio la kusikitisha likatokea. Salim akafariki bila kupata msaada wa serikali. Alifariki siku mbili baada ya mahojiano haya. Mungu ailaze roho yake Salim mahala pema peponi. Na swali sasa, fedha hizi za walemavu zinaishia mfukoni mwa nani? Walemavu bado wanaendelea kuteseka mashinani. Ni nani anayenufaika na shilingi hizo milioni 1.8?
Sema kweli nafanya kusikia pesa serikali imetoa vizuri, lakini sijui pesa zinapotelea wapi hapa hapa hewani.
Kwangu mimi ninaona tuko kwa soko na sisi ndio goods zenye zinauzwa. Sisi ndio yenye inawekwa pale kama viazi, mwingine anakuja anatuuza na yeye anaendelea kutajirika na sisi tunaendelea kuwa hohehahe.
Hizo pesa zatolewa tu huko bara, sio huku. Zatolewa huko huko. Na tukiangalia tujapata ufahamishi kama watu wajua zatolewa huko huko bara basi.
Wale wanaopata pesa hapa Likoni, watoto wanaopata pesa kusaidika ni wale ambao wako na watu wao viongozi pale.
Na hali hiyo kutupelekea sisi kuanza uchunguzi wetu, uchunguzi ulioshinikizwa na barua hii. Ni barua ya mawasiliano ya ndani tuliyopata kutoka kwa afisi ya makamu wa rais. Hapa serikali kindani ndani ikifichua ufisadi ulioko afisini humo. Ni barua inayozungumzia ufisadi katika baraza la walemavu, barua inayoanika uovu ndani ya baraza hilo, na nikinukuu inasema hivi: Baraza la walemavu nchini linatawalwa na watu wafisadi 20, baadhi ni walemavu na wengine wasiokuwa walemavu. Barua hiyo inaendelea kusema kwamba baraza la walemavu nchini linaungana na mashirika yasiyokuwa kiserikali kinyume cha sheria na kushirikiana na mashirika hayo kuwatapeli walemavu. Ni barua iliyopendekeza uchunguzi kufanywa dhidi ya maafisa wa baraza la walemavu nchini, lakini uchunguzi huo haukufanywa. Ni barua iliyoandikwa tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2008. Na baada ya kupokea barua hii tukaamua kufanya upelelezi wetu. Kwanza kabisa tuliamua kuelekea katika afisi za baraza hilo hapa jijini Nairobi. Afisi ya kwanza tulioelekea ni afisi hii ya kifahari. Ni jumba walilonunua mwaka uliopita na iliwagharimu shilingi milioni 25. Jumba hili lipo katika mtaa wa Mabwenyenye wa Mountain View. Na hapa ndani ya afisi hizi wanafanya kazi kwa ukaribu na shirika la UDPK, United Disabled Persons of Kenya. Na mashirika hayo mawili tukaarifiwa ndio wanaoshirikiana pakubwa katika kuwaibia walemavu pesa. Hapa ndani tulikutana na jamaa mmoja aliyekuwa ameghadhabishwa na maafisa hao. Ni jamaa aliyetuarifu kuwa maafisa hawa wanaiba pesa kwa kuandika pendekezo au barua za madai ya kuanzisha miradi ya kuwasaidia walemavu, miradi ambayo haifanyiki. Alituahidi kuwa atatusaidia na stakabadhi za kuthibitisha hayo. Ndani ya afisi zetu tumeweza kupokea stakabadhi hizi. Ni stakabadhi zenye ushahidi wa kuthibitisha jinsi fedha zinavyofujwa na maafisa wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu nchini. Kuna hii barua ni pendekezo la kuomba shilingi milioni 15 Fedha ambazo wanasema ni za kuanzisha mradi. Pendekezo hili limeandikwa na United Disabled Persons of Kenya na walioandikiwa ni the National Development Fund for Persons with Disabilities. Wanasema shilingi milioni 15 hizo ni za kuanzisha mradi wa kuwasaidia walemavu, na baadhi ya fedha hizo zitatumika katika kuandaa warsha. Lakini jamaa aliyetukabidhi stakabadhi hizi anasema hakutakuwepo na mradi wowote na hizi ni njama za kufuja fedha hizo za walemavu. Njama hapa ilikuwa ni hii: baraza la walemavu nchini lilikuwa limepelekwa mahakamani na shirika la watu wenye akili tahira kufuatia ugawaji wa shilingi milioni 200 zilizotolewa na serikali katika bajeti ya mwaka 2009 na 10. Baraza hilo la walemavu ambalo ni la serikali na linapaswa kutumia mawakili kutoka afisi ya mkuu wa sheria lilihofia kwamba huenda litashindwa katika kesi hiyo, na ndipo hapo baraza hilo likaamua kushirikiana na shirika la UDPK. Hapa akaagana kwamba UDPK itajiunga katika kesi hiyo na kisha mawakili wangelipwa kwa kutumia pesa za baraza la watu wenye ulemavu nchini. Mawakili hao walikuwa wakidai shilingi milioni 7, na njia rahisi ya kupata pesa hizo ilikuwa ni kwa kuandika barua ya pendekezo la kuanzisha mradi wa kusaidia walemavu. Na wakati wa kuandika pendekezo hilo wakaamua wataandika mradi wa shilingi milioni 15. Shilingi milioni 7 zingetumiwa kulipa mawakili na kisha milioni zingine 7 wangegawana wenyewe kwa wenyewe, na shilingi milioni 1 zilizosalia wangefanya miradi midogo midogo ya kuwafunga walemavu macho. Na baada ya kupokea barua hii, tuliarifiwa kwamba mmoja wa maafisa ambaye ni mlemavu na pia mweka hazina wa UDPK, Peter Wango, alikuwa ameghadhabishwa na tabia hiyo na alikuwa tayari kutoboa siri. Tukaelekea afisini mwake eneo la Rongai, na kwa vile Wango ni bubu, tuliandamana na mkalimani wa kutusaidia katika utafsiri wa ishara na maafisa wawili wa usalama ambao wangemsaidia Wango katika kuandikisha taarifa kuhusiana na ufisadi huo. Lakini mambo yilikwenda mrama. Wango alikataa kushirikiana nasi, tukaondoka. Aliposalia afisini mwake, aliamua kuandika barua hii. Ni barua ambayo kwa sasa ipo mkononi mwetu. Barua hiyo ilianza hivi.
Oh, the cat is out of the bag, and the anti-corruption is on the trail investigating how UDPK paid the lawyers to defend NCPWD using council money. They even have the copy of the proposal you sent to NCPWD for the second funding of 14 million. We are now working with hypocrites. Be alerted on how to cover the issue. Please tear this letter after reading and find ways to cover the money used to pay the lawyers. Be cool. Do not abscond. Also, alert Phoebe. Yours truly, Peter Wango.
Na baada ya kupokea barua hii, tulirejea tena afisini mwa Wango, lakini wakati huu hatukuandamana na mkalimani au afisa yeyote wa usalama. Tulirejea afisini mwake mwezi mmoja baadaye. Lengo letu ilikuwa ni kuthibitisha iwapo yeye ndiye aliyeandika barua hii, na kwa vile yeye ana ulemavu wa kusikia na kuzungumza, tukaamua kuwasiliana naye kwa njia ya kuandika. Hapa tulikuwa tunataka kuthibitisha mwandiko wake, na hapo mtego wetu ukamnasa.
Okay, before we go ahead, niulize kwa nini aliandika hii barua.
Does he recognize that handwriting? Ask him. Does he recognize the handwriting?
Yes.
So can he confirm that he's the one who wrote this letter or not? That's all.
He confirmed the letter.
Sorry?
He confirms, he says he confirms the letter.
Wangu alikiri kuwa mwandishi wa barua hii.
Okay, muulize, what does he mean by saying, oh, the cat is out of the bag? Which cat was that?
He says that the fact that you guys came to him shows that there's something that is out of the bag there. That's what.
Jamaa anayetutafsiria hapa ishara hizi tulimpata afisini mwa Wangu. Wangu katika barua yake alitaka Phoebe Nyagudi kufahamishwa kwamba uchunguzi huu ulikuwa ukiendelea.
Okay, thank you very much. My name is Phoebe Nyagudi.
Phoebe Nyagudi ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu nchini. Tukaamua kumuuliza Phoebe iwapo ujumbe wa Wangu ulimfikia.
Yeah, you being alerted, people are knowing now about the fake proposal and about the lawyer's money.
Are you aware of that scheme, of that plot
No, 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 no.
Are you aware of the proposal?
that was written to
We get proposals for them until I read it.
Are you aware of this proposal?
Tulimuonyesha pendekezo hilo, lakini pia tukataka kujua iwapo Phoebe aliidhinisha mradi huo ghushi wa shilingi milioni 15.
Are you aware of this proposal?
Yeah, I'm aware of this.
You're aware? So was it funded? Was the UDPK given that?
I can't remember until we go to our books. I don't think we funded the whole amount.
Wangu katika barua yake alikuwa amemwandikia Helen Obande. Helen Obande ni mkurugenzi mkuu wa UDPK. Obande alikataa kukutana nasi, tuliwasiliana naye kwa njia ya simu.
Hello.
Hello, is this Helen Obande?
Yeah?
Is this Helen?
Yes.
My name is Sophia. I'm calling from KTN.
Yes.
We wanted to request an interview with you. Are you available for one today?
For which one?
An interview with you.
On what?
UDPK.
About what?
Just how it's run and your functions and what you do. And the funds, yeah.
Because, you know, is that Sophia Wanuna?
Yes, it is.
Because I'm aware of what is going on, Sophia.
What are you aware of?
Huh?
What exactly do you know?
I know.
What?
I know what you guys are doing. So I don't mind talking to the media, but you have to tell me exactly what you want. Because I'm aware of what you people are doing. I find very odd. Eh?
Mm-hmm.
I think in March, you guys went to Mr. Wango, who is deaf and is our board member. You interrogated him, and I don't know why you are going to board members and I'm here in the office. And so you have gone round. So are you investigators or what are you?
We are journalists.
You have contravened that trust because you've already gone behind my back trying to dig out information. So by the time you're coming to me, I think it's too late. You should have come to me first. I'm sorry. Sophia, please just go ahead and do your story.
Fine.
Na baada ya hapo ilitubidi kufanya upelelezi wa kuthibitisha iwapo fedha zililipwa kwa mawakili. Tulipokea stakabadhi hii ya maelezo yao ya benki. Ni barua ya maelezo ya akaunti inayothibitisha mawakili hao wa Shioya and Company Advocates walilipwa shilingi 3,900,000. Hatukuweza kubaini iwapo walipokea pesa zingine. Ni maafisa ambao utasema wanapora fedha za umma kwa kuandika pendekezo au proposal za miradi isiyokuwepo na kuibia walemavu pesa, huku watoto kama Salim wakifariki kutokana na umaskini.
Na hawaibi tu kwa kupitia pendekezo la miradi, wana mbinu nyingine tofauti. Wanatumia mbinu za ujenzi wa miradi ya shule. Tulipokea tena barua hii. Ni hundi iliyoandikwa kwa shule ya msingi ya Muhuni, shule iliyoko katika eneo la Kakamega, hundi ya shilingi milioni 13. Ni hundi nambari 00911, hundi ya ujenzi wa darasa la watoto wanaoishi na ulemavu. Tukaamua kuelekea katika shule hiyo eneo la Kakamega kukagua mradi huo wa maendeleo. Na hili hapa ndilo darasa lililojengwa, darasa mfano wa gofu. Ujenzi umekwama tayari, lakini mwalimu mkuu akatuarifu shule hii ilipokea shilingi 915,000 na hana habari kuhusiana na shilingi milioni 13.
Milioni 13, then we cannot complete a classroom. Is it possible? Is it?
Na hili kututhibitishia hayo, alitupatia barua hii iliyotiwa saini na Phoebe Nyagudi na kuidhinisha shilingi 915,000 pekee. Jengo bado halijakamilika, kwani hata shule inaonekana haikutumia fedha hizo ipasavyo. Je, zaidi ya shilingi milioni 12 ziliishia mfukoni mwa nani? Phoebe alionekana kukwepa masuala yetu.
Let me confirm. I cannot talk about it unless I confirm that. And I don't think it is true.
Na baada ya uchunguzi wetu kuthibitisha kwamba fedha hizo hazifiki katika maeneo ya mashinani, sasa tumesalia tu na jambo moja, lile la kuchunguza akaunti zao. Na hapa tuna maelezo ya akaunti zao. Wanasema wana akaunti mbili, moja wanasema ni ya hazina ya watu wanaoishi na ulemavu nchini, na hiyo nyingine wanasema ni akaunti ya baraza la walemavu nchini. Hapa tutakuwa tukijaribu kuchunguza iwapo ni wenye mazoea ya kutoa pesa taslimu kwenye akaunti. Kama unavyofahamu, njia rahisi kabisa ya kufuja fedha hizo ni ile ya kutoa pesa hizo taslimu kutoka kwenye akaunti. Je, maafisa hawa ni wenye tabia hizo? Tunagundua kwamba wana mbinu nyingine ya kuiba fedha hizi. Wanatoa pesa taslimu kutoka kwenye akaunti. Katika kipindi cha miaka miwili wametoa shilingi milioni 77 pesa taslimu. Katika akaunti ya hazina walemavu wametoa shilingi milioni 44 pesa taslimu. Na kisha katika akaunti ya baraza lao wametoa shilingi milioni 33 pesa taslimu. Swali sasa ni je, fedha hizi zinaishia mfukoni mwa nani? Ni hali iliyotupelekea kuchunguza maisha ya watoto wanaoishi na ulemavu. Tuliamua kuelekea jijini Mombasa, eneo la Mtongwe. Tunakaribishwa na J Muhammad, ana umri wa miaka 9, ni mwenye akili tahira na ni yatima. Hapa ndipo anaishi. Umaskini ndio uliotawala maisha yake. Dadake Mwanahamisi Muhammad mwenye umri wa miaka 17 ndiye uti wa mgongo wa familia hii. Ni familia ya mayatima.
Mamangu alikufa, babangu pia akafa, nyanya yangu na baba.
Mwanahamisi anakidhi mahitaji ya ndugu wengine wake watano. Ni msichana aliyeachiwa majukumu yote ya uzazi. Hawezi kumwacha Jay peke yake. Ni watoto walioacha masomo ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Bila shaka yatima kama Mwanahamisi anastahili kupata msaada wa serikali, kwani kila mara serikali imekuwa ikisema inawasaidia watoto kama hawa, na hilo kutupelekea kufunga safari ya kuelekea katika afisi za Wizara ya Jinsia jijini Mombasa. Hapa tulitaka kuona iwapo Mwanahamisi Atapata fedha hizo zinazotolewa na serikali kwa walemavu kama J na mayatima. Kulingana na serikali, J ametengewa shilingi 2,000. Wakati huu tuliamua kukaa nje na kunasa matukio kwa umbali. Mwanahamisi aliandamana na jirani yake na baada ya dakika 30 za mazungumzo wakatoka.
Katika kwenda kuwajiandiki kuregister ndio pesa, lakini sasa kwa sababu hii certificate ninayo, amesema hiyo atatumia, lakini kuirenew utahitaji pesa kurenew 1,000.
Wanamtaka Mwanahamisi ambaye ni yatima na bado ni mtoto kulipa shilingi 1,000 kumsajili J. Alirejea nyumbani mfuko mtupu. Na ili kujua hali ilivyo kwa maisha ya mayatima kama hawa, tuliamua kurejea nyumbani kwao tena usiku. Usiku wa leo walibahatika, jirani yao aliwapa msaada wa chakula. Kumlisha J ni kibarua kigumu kwao. Kibarua hicho hakiishi hapo. Ni lazima J halale kwanza kabla ya wao kuelekea kulala. Na J akiwa ni mwenye akili tahira, sio rahisi kumshawishi yeye kulala. Upelelezi wetu pia umeweza kuvumbua njama nyingine ya kuwatapeli walemavu pesa. Kwa mfano, baraza la watu wanaoishi na ulemavu nchini lilisema limetoa shilingi milioni 25 kwa walemavu pesa taslimu, lakini uchunguzi wetu unabaini kwamba ni shilingi milioni 9 pekee zilizowafikia walemavu, pesa ambazo pia wanasema walizituma kwa njia ya posta. Pesa hizo zingine zilizosalia milioni 16 walitumia kujali masilahi yao. Wanasema walifanya warsha katika eneo la Kakamega na fedha nyingi zikatumiwa katika kuwalipia maafisa wa wizara hiyo ya jinsia nauli ya ndege. Vitita vingine vikubwa vikatumiwa katika kununua mashati ya kuhudhuria warsha hiyo na kadi za simu.
Ni shida ya
Ni tabia wanayofanya huku wazazi wenye watoto walemavu wakiendelea kuhangaika maeneo ya mashinani. Tukaelekea eneo la Githunguri. Hapa mama amemfunga mwanawe kwa muda wa miaka 30, mtu mzima kwa sasa mwenye akili tahira.
Anataka ugali sana. Ile unga ya pakiti 2, pakiti kilo 2 anamaliza yote ukipika na sukuma. Akishikwa ni njaa anakimbia kwa ng'ombe akakata
Masikio.
sikio akakata. Ng'ombe hiyo ikiona hii Daniel itatoka kabisa. Akiona kuku anakula yote
Bila kupiga.
Ikipitia hapa akashika atakula yote.
Utasema ni waathiriwa kwa hivi sasa wanaoishi maisha yaliyogubikwa na giza, na kwa njia nyingine utasema ni Wakenya waliofungwa kifungo cha maisha, ila wao hawana hatia. Kosa lao ni lile la kuwa na akili punguani. Wakenya ambao kwa hivi sasa wanahitaji msaada pakubwa, lakini fedha, mabilioni ya fedha yametapeliwa na wachache, wachache wanaosemekana kuwa na ushawishi mkubwa maishani. Je, nani atakayofungua Wakenya hawa kwa maisha ya ulimwengu wa nje? Je, maisha yao yote watasalia kama wamefungwa? Katika sehemu ya pili ya makala haya tunaangazia tabia ya maafisa wakuu serikalini ya kuingilia fedha za walemavu.
If I go, if the officers didn't do their groundwork, you cannot blame me. And I'm not going to refuse to open a center because the officers have given me false information.
We had our money. We had our money to pay.
Purity Mwambia, makala ya Chau Chau la Kizezeta.